Let's go.
Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Kumtengeneza mwanamke au mpenzi wako kuwa mvumilivu sio kumpiga na kumfokea, bali ni hivi, naomba unisikilize. Uvumilivu. Naomba ufahamike ya kuwa ni kweli hakuna mwanamke atakayekuja katika uvumilivu ndani ya maisha yako au ndoa yako au mahusiano yako, bali huyu mwanamke tunayesema sio mvumilivu anahitaji kutengenezwa katika misingi ya uvumilivu kutokana na uwezo wa maisha na utamaduni zao. Kuna methali ya wahenga inasema, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa maana hiyo, mwanamke pia ni kama mtoto, lakini mtoto huyu wala hahitajiki kupigwa habadani hata kidogo, bali ni kumpa maneno yenye maana yaliyojaa mafundisho na maelekezo juu ya maisha yako, ili usitengeneze chuki ndani yake, kwa maana mwanamke ni mgumu sana kwenye kusahau maumivu. Kweli nilipata sehemu moja nikakuta mtu mmoja akisema ya kuwa kama unahitaji mwanamke mwenye uvumilivu moja kwa moja, basi ni vizuri ukae umuoe mwalimu wa shule. Kwa maana yeye anaona uwezo wa kukaa na wajinga zaidi ya 50 na kuwavumilia kuelekeza mpaka wakajua kusoma. Vipi kuhusu wewe mmoja? Hapa tunasema katika maisha yetu sisi binadamu tunapaswa kuelewa ya kuwa upendo huwa unaujenga bila hodi. Haijalishi yule atakayempenda yupo vipi au yupo katika mazingira gani. Ni vigumu sana kumpata msichana ambaye yeye atakuwa na uvumilivu moja kwa moja kama malaika. Mwanamke au mpenzi wako wa aina hiyo hayupo kabisa na hata kuwepo. Hapa ndiyo tunasema baadaye utavuna kile ulichopanda leo. Usije ukamwacha mpenzi wako leo kwa ajili ya kukosa kwake uvumilivu. Kama aliweza kukubali kuwa na wewe kwa upendo, atashindwaje kukusikiliza kwa upendo? Basi naomba usubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi masomo yanayofuata, ili uelimike na uwaelimishe wengine. Asante.